J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, karibu kwenye Sports Info, zile taarifa za kisoka mbalimbali ndicho kitu ambacho tunakuletea hapa, update mbalimbali za kwenye mitandao ya kijamii kuhusu sport, nini ambacho wadau wa soka wameandika, wachambuzi, watu mashuhuri katika soka la Tanzania. Na kikubwa zaidi ambacho kina trendi kwa ukubwa ni kuelekea katika mchezo ambao unachezwa tarehe 30 mwezi huu 2024, Dar es Salaam Young Africans wakiwakaribisha Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao mchezo unaanza majira ya saa 3 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Japokuwa pia katika dimba la Mkapa kesho mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly ndio ambao unafungua robo fainali ya CAF Champions League kwa vilabu vya Tanzania, tukiona vyote kwa mara ya kwanza vikiingia hatua hiyo ya robo fainali kwa pamoja, na timu pekee ambazo zimeingia kutoka nchi moja, timu mbili msimu huu ni kutokea hapa Tanzania, Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi, lakini kikubwa tunazungumzia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi. Nani leo namleta kwako? Maoni yake yamekiki sana kwenye mitandao ya kijamii na comment nyingi sana amezipata, basi endelea kukaa hapo hapo. Lakini pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe, gusa button ya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie nzuri kabisa kwa msimu huu wa mwaka 2024. Kikubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii tangu jana usiku tulikuwa tunaona vile ambavyo wachezaji wa Mamelodi Sundowns wameanza kuingia hapa nchini, uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere International Airport pale Dar es Salaam, wakishuka na private jet. Baadhi ya wachezaji wachache takriban kama watano ambao wa Mamelodi Sundowns ambao wametoka katika majukumu ya timu ya taifa ya Bafana Bafana ambayo ilikuwa anatokea kule nchini Algeria kwenye michezo ya kimataifa, wamewahi hapa kwenye dimba, wamewahi Tanzania kwa ajili ya kukabiliana na Dar es Salaam Young Africans siku ya kesho kutwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuanzia sasa muda wowote pia Mamelodi watatua katika ardhi ya Tanzania. Mchezo wa aina yake, mchezo wa kimbinu, mchezo wa kihistoria. Young Africans na Mamelodi hapa karibuni tunafahamu hakuna rekodi zozote ambazo zinaweza kutupa taswira sahihi mchezo utakuwa vipi. Kwa hiyo ni mchezo ambao wa aina yake. Timu zote mbili zinacheza mpira wa kuvutia, tukiwa na Dar es Salaam Young Africans kwa hivi sasa chini ya mwalimu Miguel Gamondi wakiwa wanacheza mpira mzuri wa kuvutia, mpira ambao wanataka mabao mengi, lakini pia mpira wa starehe. Lakini Dar es Salaam Young Africans wana rekodi nzuri ambayo wameitengeneza tangu msimu uliopita, na ndio rekodi ambayo inaogopwa sana na vilabu vingine kufika hatua ya fainali kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika walipocheza na Usma au USM Alger ya Algeria na kushindwa kuchukua ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini ambalo liliwapa Usma au USM Alger kombe. Lakini kikubwa zaidi, Mamelodi yeye pia ni mshindi au bingwa michuano mipya ya Afrika, kombe la Afrika, yani African Football League, ambapo waliwapiga Wydad Athletic Club, hawa maarufu kwa jina lao kama The Red Castle au Miamba Miekundu kutokea pale Morocco, Wydad Casablanca, ambao walifungwa fainali na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni bingwa kombe jipya kubwa kabisa la CAF ambapo ni AFL au African Football League. Sasa wanakutana na bingwa ambaye mara kadhaa amekuwa akichukua takriban misimu 29 wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na rekodi nzuri barani Afrika. Hata kupitia peji mbalimbali za Mamelodi tumeona interview ambayo wameposti wakiwa wanafanya uchambuzi. Kuna mchambuzi ambaye anaitwa Mamadou Gaye alikuwa akiwaambia mahosti ambao walikuwa wakiendesha podcast hiyo ya Mamelodi kwamba Dar es Salaam Young Africans sio timu ya mchezo, ni timu ambayo finalist wa Confederation Cup msimu uliopita walicheza wakiwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi na kufanya makubwa sana. Kwa hiyo ni timu ambayo pia na rekodi yake. Hawa wawili hawajawahi kukutana. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Sasa hapo ndipo ambapo yanapokuja maoni ya mchambuzi kutoka kituo cha EFM na ETV, huyu anaitwa Wilson ORUMA maarufu kama Mzee wa Jambia. Yeye ameandika maoni kupitia ukurasa wa Instagram akisema kwamba hii Yellow Derby, akiita Yellow Derby kutokana na timu zote mbili zinavaa jezi za njano, yani wana uwiano fulani wa kufanana fanana kuanzia klabu zao za mpira, majengo yao yote ya njano na kijani. Dar es Salaam Young Africans pia ni hivyo hivyo, jezi ambazo wanavaa wana jezi za njano wote wawili. Wale the Brazilian ambao Mamelodi Sundowns wao pia wana uzi wa blue, ikiwa Dar es Salaam Young Africans wana uzi mweusi, lakini pia wana uzi wa kijani. Kwa hiyo ni Yellow Derby na wote wana mpira wa aina moja, wote falsafa ya makocha inafanana, hawapaki basi. Lakini pia Mamelodi Sundowns pia wana mpira wa starehe na hawapaki basi, yani boli linatembea, boli linapigwa uwanjani, kwa hiyo starehe ya aina yake, na ndio maana umekuwa mchezo wa kuvutia zaidi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Wilson ORUMA ameposti kitu hapa ambacho kimenifanya nikusogezea siku hii ya leo, akiandika kwamba Master Angel Gamondi, Master Miguel Angel Gamondi anasema neno kupaki basi alipo kwenye kitabu chake cha mbinu. Yani hiyo ni kwenye michuano alizungumza ya CAF Champions League. Lakini pia Rulani Mokwena au Pep Guardiola discipline, yeye ndio mbinu yake, anasema neno kupaki basi halipo kwenye kitabu chake cha mbinu pia. Hello Gianni Infantino, are you ready for the yellow derby? Yani kwamba hii ni yellow derby, akiwa anamhabarisha huyu rais wa FIFA yupo kwa ajili tayari ya yellow derby, kwamba tunaona hapa ni derby ambayo wote hawa mpira wao huwa hawapaki basi, kila mtu anaenda kushambulia, hajaamini kwenye kupaki basi. Tunakumbuka mchezo wa mwisho wa CAF Champions League, Dar es Salaam Young Africans alipoteza dhidi ya Ahly, lakini pia alipoteza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam. Kwa hiyo anataka kurudi na matumaini makubwa. Lakini mchezo ambao alikutana na timu ambayo pia anataka kushambulia ulikuwa ni mchezo dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad. Dar es Salaam Young Africans alicheza counter. Vipi kwenye mchezo huu ambapo wanapocheza na Mamelodi Sundowns utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa vile Mamelodi nao hapa kibasi wanashambulia, Dar es Salaam Young Africans tunaona atakuja na mbinu zile za counter. Tukiona mabao takriban matatu kwenye mchezo wa CR Belouizdad yalikuwa ni mabao ya kupiga counter attack. Vipi kwenye mchezo huu? Lakini pia Mamelodi atakuja vipi vile ambavyo anaifahamu Dar es Salaam Young Africans. Na jioni hii tumeona picha nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii Young Africans wakijiandaa na mchezo wao, wakifanya mazoezi ya mwishoni mwishoni, lakini pia tukiona Mamelodi Sundowns wanaposti wakiwa nao wanajiandaa kufanya training za mwishoni mwishoni kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo tunategemea utakuwa ni mchezo mzuri. Wilson ORUMA bado akaendelea kuandika akisema kwamba hii mechi kuna mtu anaweza akakumbatia tano au kono la nyani, yani akakumbatia tano au kono la nyani, wache inyeshe tuone inapovuja, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, akiwa anamaanisha kwamba this I will promise you kwamba atakuwepo. Huyo ni Wilson ORUMA ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani? Tukiona kwa pande zote mbili makocha kwenye vitabu vyao hakuna mbinu ya kupaki basi. Kwa upande wa Rulani Mokwena na upande wa Miguel Angel Gamondi, naye anaona kwake yeye kupaki basi sio kitu ambacho anakihusudu. Hebu niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tumedhamiria kukupendezesha kwa msimu huu wa mwaka 2024. Tembelea saluni yetu yoyote Dar es Salaam uweze kupata huduma bora, na huduma zote ambazo unazipata ukiwa Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi ndizo huduma pia unaweza kuzipata ukiwa Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika kwenye chimbo letu. Pia ndio huduma ambazo unaweza kuzipata ukiwa Mtoni kwa Azizi Ali, ile chimbo letu karibu kabisa na zahanati ya Mtoni. Lakini pia kwa wakazi wa Kigamboni huduma ni zile zile ukiwa kwa upande wa Maliasili katika saluni yetu kubwa kabisa pale Maliasili Mikwambe. Pia ndio huduma ambayo unaweza kuipata ukiwa Kibada shule pale Kigamboni, au hata katika saluni yetu ya pale Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa, usiogope vioo, usiogope muonekano wa saluni zetu. Tunanyoa nywele na kuosha kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, kuosha bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingine nyingi ambazo zinapatikana pale kama facial, manicure, pedicure, scrub, wave, na huduma za steaming, yani vitu kibao vikiwa vinapatikana pale kwa bei nafuu tu, zote zikiwa zinaanzia kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Katika saluni zetu za kike sasa, yani bei ni rahisi kabisa, sawa na bure, bei ya Mtanzania wa kawaida. Dada, mama, usiogope vioo kabisa. Fanya hivi, tembelea pale, shilingi 2000 yako utaweza kuseti na kuosha nywele. Yani kwa shilingi 2000 una seti na kuosha nywele. Mbali na hapo pia unaweza kubodry kwa shilingi 3000 za Kitanzania, na simple makeup unajua shilingi ngapi? Ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja tu la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea wateja wetu wakipendeza, mandhari nzuri kabisa ya saluni yetu, vifaa ambavyo vinatumika kufanyia huduma, wahudumu wetu pia ambavyo wanavyoshauri wateja wao, wana taaluma na ufanisi mkubwa katika masuala ya urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.